Mheshimiwa DC, tarehe 4 nilikuwa halmashauri ya Chamwino kuangalia ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tarehe 5 nilikuwa halmashauri ya Singida DC, nilikuwa kule Ilongero. Nikatoka na hapo tarehe 6, tarehe 5 hiyo nilikuwa tena mkoa wa Tabora kuangalia ujenzi wa hospitali ya Uyui. Sawa? Kwa hiyo nimezunguka ndani ya siku hizi 5 kuangalia ujenzi wa hospitali za wilaya. Katika haya majengo ambayo ukiachia yale mwanzo nilizunguka katika mkoa wa Tanga na mikoa mingine. Katika haya majengo yote nilizunguka kuanzia pale Chamwino, kuanzia kule Ilongero, kuenda kule mpaka Uyui kule. Katika wote nyinyi ndio mnafanya vizuri kuliko wote. Spidi ya hapa ni nzuri. Waliokuwa wanafuatilia katika vyombo vya habari juzi, nyinyi mnaenda vizuri. Kwa sababu sikutegemea kwamba ningekuta jengo hili ambalo liko katika hatua hizi. Wengine ndio wakuta ndio wanafanya ujanja, wamesikia Jafo anakuja ndio wanasafisha, wanajifanya wako busy kweli. Kumbe hakuna wote ni ubabaishaji. Nyinyi hapa jengo hili la maabara imeenda vizuri. Hili la hii ya mionzi mnaenda vizuri. Kule ninamwaga zege. Hapo naona tayari mmeshaweka nani mawe tayari. Ambayo inaniambia kwamba ndani ya siku 5 hali hapa itakuwa ina sura tofauti. Nyinyi mnafanya vizuri.
Asante sana.
Maelekezo yangu ni kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 6 majengo yote yawe yamekamilika ya ujenzi wa hospitali ya wilaya hii awamu ya kwanza. Tarehe 30 mwezi wa 6. Ninyi mnanipa imani kwamba deadline hiyo nitaimiti vizuri.
Ndio.
Na nina imani kwamba mtafanya ubora wa majengo na muonekano wake kama ulivyofanya pale Mlandizi.
Ndio.
Jengo hili litaanza kuonekana katika hali nzuri. Kikubwa niseme nawapongeza hapa Mheshimiwa Mbunge, kilio chako cha kufanya kupambana pale vimemo na nini nadhani kitazua matunda mazuri. Maana naomba niwaambie, sitaki sio kumsifu kwa sababu sisi wazangu tunasema kanoga afire. Sawa? Mtu mpaka anakufa ndo anaanza kumsifia. Hapa mbunge wenu amefanya kazi kubwa ya lobbying mpaka nini hospitali mnaipata. Naomba niwaambie ukweli. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa DC, rasi wetu mkuu wa mkoa, lakini mwenyekiti wa halmashauri na timu yako, hapa mnafanya vizuri.
Wow.
Sasa waheshimiwa madiwani, huu sasa uwe mradi wenu. Ikiwezekana kila kamati ya fedha kabla haijakaa inapiga kambi hapa kuja kuona kama kuna jambo aliendi vizuri waweze kugundua mapema ili mradi kulisukuma mradi huu ukamilike vizuri. Lakini kiufupi niseme DC wangu hapa mimi nimeridhika.
Asante sana.
Sina maneno mengi hapa. Na nishawishi kwa kweli zile fedha na kituo kile cha kile zahanati kule ije haraka. Ninanishawishi sana.
Sawa sawa.
Basi mimi nimeridhika hapa, naomba nisaini twende nikawaongee na wale wananchi ambao nimewapostpone pale. Sitapata magari. Data huko.